Shalom mpendwa mtazamaji, na kukaribisha tena katika chaneli yetu ya Ufunuo wa Biblia. Karibu katika mada yetu ya leo katika mtiririko wa mada mbalimbali za kibiblia. Mada yetu ya leo ni kwa nini wanawake wanaovaa suruali lazima waende jehanamu. Wanawake wanaovaa suruali kimaandiko lazima wataenda jehanamu. Na tunaona suruali sio vazi la mwanamke, japokuwa asilimia 95 labda hata na zaidi ya wanawake duniani leo wanavaa suruali. Lakini tunaona wapo wanaovaa suruali waziwazi, wengine kwa siri, ndani au nje, lakini wanavaa suruali, viongozi kwa raia, wanaomcha Mungu kwa wasiomcha Mungu wanavaa suruali. Lakini tunataka tuone nini maana ya suruali. Labda mtu anasema hii suruali ni ya kiume, hii suruali ni ya kike, au suruali hasa ni nini? Tunachukua katika kamusi ya Wikipedia, tunasema suruali ni vazi linaloshonwa na linalovaliwa kutoka kiunoni hadi miguuni chini na lenye nafasi mbili zinazotenganishwa kupenyeza miguu. Kwa hiyo vazi lolote ambalo lina mguu na mguu, hiyo tunasema hiyo ni suruali, kama unavyoona katika picha yetu pale. Na mfano dhahiri ni hawa wadada, unaona wamevalia suruali. Kwa hiyo badala ya kuvalia magauni au sketi sambamba na makoti au ya suti, wameshona suruali. Maandiko yanasema wale wanaovalia suruali ambalo sio vazi la mwanamke, tunaona hawa lazima wataenda jehanamu. Mungu amesema wavaa suruali wote wanawake, wawe raia, viongozi, wanamcha Mungu hawamchi Mungu, lakini lazima uende jehanamu baada ya kutoka hapa duniani. Tunaona huu ndio moto ambapo wanawake hao wataenda kukangwa kwa sababu ya kutotii sheria za Mungu. Lakini tunataka tuone swali letu, kwa nini kibibilia sasa wanawake wanaovaa suruali lazima waende jehanamu? Kwa nini? Zipi sababu za kimaandiko ambazo zinaonyesha ni kweli kwamba mwanamke lazima ataenda jehanamu kama atavalia suruali? Sababu ya kwanza, kuvunja sheria ya Mungu ya mavazi. Tunaona kila jinsia Mungu aliipa mavazi yake. Tunaona kijamii, kimaandiko, yako mavazi ya wanaume na yako mavazi ya wanawake. Sasa tunaona ya kwamba Mungu anathibitisha hilo akituagiza katika Kumbukumbu la Torati sura ya 22 ule mstari wa 5. Maandiko yanasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo mwanamke akivaa mavazi ambayo ni ya mwanamume, tunaona hayo ni machukizo, na ukimchukiza Mungu huwezi kwenda mbinguni. Tunatarajia kuona kijamii haya ndio mavazi ya wanawake, magauni marefu namna hiyo, au magauni kama haya, au sketi, magauni hayo ndio mavazi ya wanawake kijamii. Mavazi kama haya, gauni, mwanaume akivaa hili tunajua huyu amechanganyikiwa, sio akili za kawaida, kwa kuwa kijamii tunajua hili ni vazi la mwanamke. Tunaona huyu mama amevalia kitenge vizuri, hilo ndio vazi la mwanamke. Lakini suruali sio vazi la mwanamke, suruali ni vazi la mwanaume. Popote katika Biblia ambapo suruali iliwahi kutajwa, ilitajwa na jinsia ya kiume. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndivyo alivyokusudia. Hebu tuone ushahidi wa maandiko kwamba popote ambapo suruali ilitajwa, ilitajwa na jinsia ya kiume. Tuanze na Kutoka 28 ule mstari wa 42 na 43. Maandiko yanasema, nawe wafanyie suruali ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani, na Haruni na wanawe watazivaa. Kwa hiyo wanaotakiwa kuvaa suruali ni Haruni ambaye ni mwanaume na wanawake, yani wana maana yake watoto, sons. Aaron and his sons. Haruni na watoto wake wa kiume watazivaa, sio watoto wa kike. Ushahidi wa pili katika Mambo ya Walawi sura ya 6 ule mstari wa 10, maandiko yanasema, naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atavaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu ambayo Huo moto umeiteketeza sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu. Maandiko yanasema kuhani ndiye atavaa suruali, na kuhani ni mwanaume. Hakuna kuhani mwanamke katika Biblia. Tunaona ushahidi wa tatu katika Danieli sura ya 3 ule mstari wa 20 na mstari wa 21. Maandiko yanasema kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuri ya moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Kwa hiyo tunaona wakati Shadrach, Meshach na Abednego wanatupwa walikuwa wamevaa suruali. Hawa ni wanaume. Shadrach mwanaume, Meshach mwanaume, Abednego hawa ni wanaume. Kwa hiyo tunaona kama ambavyo ni machukizo kwa mwanamke kwa mwanaume kuvaa mavazi ya mwanamke kama sketi, gauni na vitenge na kanga na kadhalika, mwanamke akivaa suruali ni laana pia. Kwa hiyo hatutarajii pia kuwaona wanaume kama hawa wamevalia sketi. Hii ni laana mbele za Mungu, kwa kuwa hili ni vazi la kike. Tunaona wengine hawa wamevalia sketi, haya ni mavazi ya kike. Wengine wamevalia magauni, haya ni mavazi ya wanawake. Kwa hiyo mwanaume akivaa mavazi ya mwanamke, kulingana na Kumbukumbu tumesoma 22 mstari wa 5, mwanaume asivae mavazi ya mwanamke wala mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Kila anayevaa vazi la jinsia nyingine, hiyo ni machukizo na laana mbele za Mungu. Tunaona kama unavyowaona hawa wanawake wako hapa, huyu mwanamke amevalia suruali. Haya yote ni machukizo mbele za Mungu. Hawa wote wanaume hawa na wanawake, hata ukishona kitenge namna hii bado hilo ni vazi la kiume, ila umeshona kwa kutumia material au nguo ambayo ni ya kike. Kwa hiyo wanaume hao na wanawake hao lazima waingie jehanamu. Kwa hiyo tunaona hiyo iko wazi kabisa ya kwamba huo ndio moto ambao wanaovaa mavazi ambayo sio ya kwao wataingia. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kuvunja sheria ya Mungu ya mavazi. Yako mavazi ya wanaume na mavazi ya kike. Ukivaa mavazi ya jinsia nyingine lazima uende jehanamu. Sababu ya pili ya kwa nini wanawake wanaovaa suruali lazima waingie jehanamu ni kwa sababu ya kuvunja sheria ya kujisitiri. Mungu anataka wanawake wasitiri miili yao. Miili yao inatamanisha. Kwa hiyo Mungu alitaka isitiriwe. Na nini maana kusitiri? Kusitiri maana yake ni kuficha au kufunika. Kwa hiyo utupu wa mwanamke unatakiwa ufunikwe, mwili wake unatamanisha, unapaswa ufunikwe. Kwa hiyo tunasoma katika Timotheo, Mungu akituagiza waziwazi, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Maandiko yanasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Kwa kama wewe ni mcha Mungu, huombwi kuvaa mavazi ya kujisitiri, ni lazima uvae mavazi ya kujisitiri, otherwise lazima uende jehanamu. Lakini tunaona leo katika nenda mitaani, wanawake wanatembea hivi, ndio fashion leo, wanaona ni sawasawa kwa sababu wengi wanavaa na wanavalia namna hii mavazi ambayo hayasitiri, miguu yote iko wazi, tunaona ndio vikaptula na kadhalika. Hayo sio mavazi ya kusitiri. Kwa hiyo suruali ni miongoni mwa mavazi ambayo hayasitiri. Tunaona hii ni suruali inaonyesha mwili mzima wote wa wanawake hawa. Kwa hiyo haya sio mavazi ya kujisitiri kibiblia. Na Mungu hataki mwanamke aonyeshe utupu wake, iwe nje au kwenye nyumba ya ibada. Tunaona katika Kutoka 20 ule mstari wa 26, maandiko yanasema tena, hutapanda kwenda madhabahuni kwangu kwa daraja, uchi wako usidhihirike juu yake. Mungu hata hataki, yani alikuwa anakataza makanisa kama haya yajengwe na daraja. Mungu alikuwa hataki. Achilia mbali kuona utupu hata kwa chini, Mungu alikuwa hataki. Achilia mbali kuona utupu kwa pembeni, Mungu alikuwa, hili ni daraja, hataki kanisa lake, hekalu lake lijengwe kwa daraja kama hili, usije ukaonekana uchi wako au utupu wako kwa chini. Achilia mbali pembeni.
Kwa hiyo Mungu yuko very strict, mkali sana kwenye mavazi. Kwa hiyo hawa wanawake hawa ambao wanakwenda namna hii kanisani, hawa ni watoto wa Ibilisi, sio wana wa Mungu aliye hai, sio binti za Mungu hawa, kwa sababu Mungu ana utaratibu wake. Ona wacha Mungu wapo katika ibada, wanamwabudu Mungu kwa mavazi ya sitara, alafu hawa wamevalia namna hii. Basi ndio maana maandiko yanatueleza katika Yohana Mtakatifu 8:42, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Ndio maana wanasikia lakini hawatii. Kwa nini? Hawa sio wacha Mungu, hawa ni waimba kwaya. Unaweza ukawazia wanaimba kwaya namna hii, wanamuimbia Mungu kwaya aliyesema wanawake wasivalie mavazi ya wanaume. Hawa hawawezi kwenda mbinguni kwa vyovyote vile. Tunaona mbingu takatifu kama hii haiwezi kuwa sehemu ya wanawake wazinzi kama wale kwa sababu ya mavazi yao. Tunaona hawa wanasema wanaimba kwaya, wanaimba kwaya, wanawake kama hawa wanamuimbia Mungu. Huyo sio Mungu wa mbinguni, huyo ni Mungu shetani. Wanawake kama hawa lazima watakutana na malaika kama huyu kukata vichwa vyao na kuwatupa katika jehanamu ya moto. Huo ndio mshahara wao kwa sababu ya kuvunja sheria ya Mungu. Kwa hiyo tunaona wanawake wanaovaa suruali lazima waingie jehanamu kwa sababu kwanza wamevunja sheria ya Mungu ya mavazi kwa jinsia husika, lakini pili tunaona wataingia jehanamu kwa sababu hawajavaa mavazi ya kujisitiri, lakini tatu, lazima uende jehanamu kwa dhambi ya ukahaba, yani uzinzi uliokithiri. Wanawake wanaovaa suruali ni wazinzi waliokithiri kibiblia. Tuone katika Mathayo 5, mimi sijawahi kuhusika na mwanaume yoyote, au mimi ni mke wa mtu, sijawahi kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine yoyote. Hapana, kwa mavazi yako wewe unazini na maelfu na mamilioni ya wanaume ambao wamewahi kukutamani. Tunaona katika Mathayo 5:27 mpaka 28, maandiko yanaeleza, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa hiyo wanaume wote wasiookoka ambao hawana wokovu ndani yao, watakapomtazama mwanamke yoyote wakamtamani, lusting after them, wakawatamani, tayari wamezini. Kwa hiyo saa mwanaume huyu anahukumiwa kwa uzinzi, na wewe uliyezini naye kwa mavazi lazima utaenda, kwa sababu utaenda kuzimu kwa sababu ulizini naye. Suruali inaonyesha umbo la mwanamke, jiografia yote inaonekana. Kwa hiyo umezini na maelfu, kwa kuwa umezini na kila mwanaume aliyekutamani, wewe sio mzinzi, wewe ni kahaba. Kwa hiyo kwa kuzini na maelfu, imagine wewe, huyu ndio dada anatoka nyumbani, dada na mavazi yake ya kizinzi kama haya, anapita mitaani, wanaume wanamtamani. Hawa wote wanaomtamani wamezini na huyu dada. Anapita katika mitaa mbalimbali, wote wanaomtamani wamezini naye kwa mavazi yake ya kizinzi. Anapita sokoni, huyu mama wa soko hili lote wamemtamani huyu mama kwa kuonyesha jiografia ya mwili wake. Huyu dada na kaptula yake wa soko hili wamemtazama wakamtamani, soko hili limezini na huyu dada. Tunaona anaenda kazini au yuko chuoni au yuko mtaani, wanaume hawa wote wanamtazama dada huyu amevalia suruali, hao wote amezini nao kwa kuwa wamemtamani. Kwa hiyo huyu mwanamke anakuwa ni kahaba wa kimataifa kwa sababu amezini sio na mwanaume mmoja, na maelfu ya wanaume ambao walimtamani na kuzini nao mioyoni mwao. Na kwa sababu ya uzinzi huo hawawezi kuingia mbinguni abadan. Never, never, never. Haitakuja kutokea. Tunaona katika Waebrania 13 ule mstari wa 4, maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumu adhabu. Kwa hiyo kwa sababu umejianika mwili wako, jiografia yako ukaonyesha, wanaume wakakutamani, lazima Mungu akupe adhabu. Yakobo 4:4 maandiko yanasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba Kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Wako wanawake wanasema tunakwenda na fashion, wanawake wenzetu wanavalia na sisi tuvalie, lakini kwa kukataa sheria ya Mungu ya mavazi ya kiume, basi lazima wewe unamchukiza Mungu, unakuwa adui yake. Kama wewe ni adui wa Mungu aliyekuumba, sahau kwenda kwenye mbingu yake takatifu, lazima uende jehanamu. Maandiko yanathibitisha hapa katika Ufunuo 21 ule mstari wa 8, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo Mungu anasema kwa sababu umezini kwa kujianika kwako, kwa suruali zako, kwa vimini vyako na mavazi yasiyo na sitara, ukiondoka duniani lazima ukakaangwe katika jehanamu ya moto. Sasa kwa kuwa umesikia leo kwamba suruali sio vazi la mwanamke, ukaendelea kurudia kuvaa, maandiko yanasema wewe unamtukana Mungu kuanzia leo. Ukimtukana muumba wako lazima akakuchome moto, kwa sababu huwezi kumtukana Mungu aliyekuumba. Unaweza ukajitetea, mimi ni askari, nitavaaje sketi? Mungu atakuonyesha askari wenzako ambao walikuwa wanavalia sketi na wataingia mbinguni, wakati wao wanaenda kukaangwa kama andazi. Tunaona pia utasema, nilipendezea sana nikiwa na mavazi yale ya suruali nimevalia kama wanaume, nimetokelezea vizuri, nimependeza. Mungu atasema wako watii waliovaa sketi vizuri na askari kama wewe, hao nitawapokea mbinguni, wakati wewe unapokelewa jehanamu. Mimi nilikuwa afisa wa jeshi, nilishawishiwa na sheria kuvalia suruali. Mungu atasema wako maafisa kama wewe walivalia sketi za kupendeza ili kuutunza utakatifu wao. Nasema mimi ni mwanafunzi, nilikuwa navaa tu mara chache sparingly, mara chache tu kwenye michezo. Mungu atasema wako wenzako walikuwa wanacheza na sketi ili waweze kwenda mbinguni, ili wewe uweze kwenda jehanamu. Maandiko yanasema katika Hesabu 15 ule mstari wa 30, lakini mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi, kama ni mzaliwa, kama ni mgeni, huyo amtukana Bwana, na mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Kwa kuwa umesikia suruali ni vazi la mwanaume, nawe unaendelea kulivaa, kuanzia saa hii wewe unamtukana Mungu. Kwa kumtukana Mungu lazima, sio ombi, you must, lazima uende jehanamu. Maandiko yanasema Mungu hana kigeugeu, sheria zake hazina usasa. Wanadamu wana usasa, Mungu hana usasa. Malaki 3:6, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana hamkuangamia enyi wana wa Yakobo. Kwa hiyo Mungu hageuki geuki, neno lake ni eternal, ni la milele. Tunasoma katika Mathayo 7:21, sio kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Na maandiko yanaeleza wazi katika Yohana 6:40, mapenzi ya Baba aliye mbinguni ni kumwamini Bwana Yesu Kristo, ambaye Yohana 1:1 inasema Yesu Kristo ndiyo neno. Kwa hiyo ukiliamini neno lote la Mungu, wewe ndio utaingia mbinguni. Kwa kukataa hili na kushika lile, jiandae kwenda jehanamu. Hata kama mchungaji wako amesema ni sawa, mchungaji wako sio Mungu. Iko siku wewe na mchungaji wako mtaenda mkakaangwe vizuri kwa sababu ya ukaidi. Mungu sio mwanadamu. Luka 13:20, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wako wanawake wanampenda Mungu, wanafunga, wanaomba, wanafanya vitu vyote vizuri, lakini kwa kipengele cha mavazi hakuna wazinzi mbinguni, hakuna watu wachafu mbinguni, hakuna makahaba mbinguni. Kwa hiyo ni bora ukabadilika leo, kwa kuwa Mungu anasema wengi watatamani kuingia mbinguni wasiweze. Kwa nini? Kwa sababu aliipenda dunia badala ya kumpenda Mungu. Tunaona hii ndiyo sehemu yao, lazima wakachomwe katika jehanamu ya moto. Wako wengine wanaficha nywele, wanaacha utupu wao. Ni matatizo ya akili, labda mwanaume atamani kichwa aache kutamani sehemu za siri, hiyo ni shida nyingine. Kwa hiyo ficha sehemu ambazo mwanaume zitamtamanisha na kumfanya azini na wewe. Na wengine wanavaa kama kichaa. Zamani tulitarajia anayevaa kama hivyo alikuwa ni vichaa, wenda wazimu kama hawa, lakini leo wenda wazimu wana unafuu.
Wanawake wa suruali yenyewe sio halali, lakini bado katika ule kutokuwa halali bado wanazichana tena. Kwa hiyo hawa wote Mungu hawezi kwenda mbinguni. Hakuna mbingu ya watu kama hawa. No, thank you, no. Hawezi kwenda mbinguni kama hawa. Sasa labda unataka kumjua Kristo vizuri, atakayeondoa dhambi zote ndani ya mwili wako, ndani ya moyo wako, atakayeondoa shauku ya dhambi, shauku ya kuvaa suruali. Mpaka unavalia suruali, kuna kitu kimekusukuma, kuna kitu, kuna driving force, kuna kitu kimekushawishi uvalie kaptura, uvalie kimini, uvalie suruali. Kuna kitu, roho fulani iko ndani yako. Hiyo roho sio ya Mungu, hiyo roho ni ya shetani. Anayeweza kushughulika na hiyo roho na kukupa wokovu wa kweli ni Bwana Yesu Kristo peke yake. Yamkini unataka wokovu sahihi leo, yamkini unataka kumjua Yesu Kristo kwa usahihi, atakaye kufungua katika vifungo vya uzinzi na tamaa za ulimwengu. Piga simu hii 0745841142 au tembelea makanisa yetu ya Wakristo waaminio, Christian Believers, yako duniani kote, sio Tanzania tu, sio Afrika Mashariki, sio Afrika, duniani kote wako Wakristo ambao wamerudi kwenye misingi ya Biblia tena katika imani ya mitume na manabii. Shalom na Mungu akubariki sana.